Shule ya Upili ya St. Mary's Buhuyi huko Busia inajiandaa kuwa mwenyeji wa mashindano ya kusisimua ya soka kuanzia Ijumaa hii. Zaidi ya shule 18 zitashiriki. Tukio hili linatarajiwa kuwa onyesho la kuvutia la vipaji na uanamichezo. Mwandishi wetu wa spoti Emmanuel Wabomba na mengi kutoka viwanjani.
Wachezaji wa shule za upili wanajiandaa kwa michuano ya soka ya Buhuyi Super Midterm inayotarajiwa kuanza hivi karibuni katika shule ya mseto ya St Mary's Buhuyi, kaunti ya Busia.
Buhuyi Secondary School iko Busia County.
We have a big tournament over the midterm break. It is called the Buhuyi Super Midterm Tournament.
Michuano hii itakutanisha zaidi ya shule 18 kutoka maeneo mbalimbali kuanzia Ijumaa hii.
Na tuko na tournament hapa weekends. Sawe kama unataka kupatana na timu ya Western yenye inagonga, come weekend one.
Lengo kuu la mashindano haya ni kukuza vipaji vya vijana kuanzia shule za upili.
Lengo letu hapa shuleni ni kukuza talanta, na talanta imesaidia vijana wengi kupata kiti ya kula pale nyumbani ili waweze kuishi vyema na familia. Tukiwa hapa Buhuyi, tuna kama coach wa wasichana, kuna mambo mengi mazuri tumejifunza kutoka kwa wasichana. Mtoto msichana mara mingi ametengwa, lakini tukiwaweka pamoja hivi tunapata kujua nini wako nacho ambayo tunaweza saidia hata country yetu.
Kama wenyeji, shule ya St Mary's Buhuyi inatarajia kufika mbali katika mashindano haya.
Our target is that we should get the finals and possibly we should win that trophy and train it at home here.
Mimi ni footballer kama Rachel, mimi ni footballer. Najivunia sana hiyo opportunity kwa footballer kwa sababu nilitamani sana kucheza mpira toka utotoni mwangu. Mimi nacheza 8, 10 na 11. Hii timu yetu tumecheza tournament japokuwa tulifika county, lakini mara hii tuko na maazimio tufike nationals na tunatia bidii kufanya kila tunatakacho ambacho tunatakiwa na tuko na imani kwamba tutafika.
Wakala wa kutafuta vipaji watakuwepo wakifuatilia kwa karibu wachezaji kwa fursa za uajiri.
We need to keep these students engaged over the half-term period so that from that period we can get the talents, if possible expose them to the Premier League and beyond.
Jamii inasubiri kwa hamu kuanza kwa mashindano haya, huku roho ya ushindani na mshikamano ikionekana wazi. Shule ya St Mary's Buhuyi iko tayari kuonyesha vipaji na nidhamu ya michezo, na kwa faida ya kuwa nyumbani wako tayari kufanya vizuri katika mashindano ya Buhuyi Super Midterm.
A school team, we have taken about 2 years to prepare this team. It is now at its peak. We are hoping that this time round in Busia County, we are likely to take it to the region.
Si tunaamini that school games ikikam, si ni East African materials.
Nikiripotia Safu ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.